Jana nasi mmesikia swali tuliloliuliza hilo, tumepata faida kwa wote na sio sisi tu, hadi kwa wengine kiufupi, maana hii swala itafika mbali kusema kweli.
Mashaallah.
Kwa hiyo mimi nasema asante sana shehe wetu.
Haya, inshallah tupo na Bibi Hadija Haswa TV, ni mwandishi wa habari wa sasa hivi wa wilaya ya Mafia mzima.
Jazakallah kheri, Mwenyezi Mungu akulipe.
Maana jambo likirushwa kwenye TV hiyo ndani ya Mafia na nje ya Mafia inaonekana.
Ndio.
Unaona kama upuuzi upuuzi, lakini mwisho wa siku inapanda juu huko.
Nafika. Inafika mbali. Basi inshallah Bi Khadija, asante sana, jazakallah kheri, karibu sana mashallah.
Haya, inshallah. Alaikum salam.
Mimi naitwa Saidi bin Mwinyi na swali langu dogo sana lakini kwangu ni kubwa kwa sababu silijui.
Ndio. Ndio.
Kwa sisi Waislamu tunaambiwa kwamba tuswali, lakini tunaweza ukakafirika kwenda msikitini ukataka kuswali nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa katika kuswali, katika kusujudu pale, akatokea mtoto wako wa miaka miwili mitatu akakaa juu ya mgongo, na wewe unataka kurudi pale, unafanya fanyaje ili kumtoa yule mtoto pale?
Ndio. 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 Unafanya fanyaje ili kumtoa yule mtoto?
Yule mtoto wakati kashakaa kwenye mgongo.
Mashaallah. Kwenye swala kuna vitu vinne. Kuna arkanu, kuna hayatu, kuna sunna baadhia, kuna sunna. Tumeona vizuri eh? Kwa maana kuna arkanu kama nguzo. Alafu pia kuna sunna baadhia, sunna zilizokokotezwa zinaitwa. Kuna sunna za kawaida, alafu kuna arkan, kuna hayatu vipambo. Nguzo ikiharibika nguzo inabidi uilipe. Unapata vizuri kwenye swala hiyo. Ikaharibika sunnati ya baadhia, kwa maana sunnati ya baadhia zipo mbili, tahiyatu ya kwanza na kunuti. Ina maana inakulazimu wewe mwisho wa swala yako ulete sijida tusahau. Lakini ukasahau hayatu kipambo kwenye swala hukilipii kwa sababu ni kipambo. Kwa mfano, kufunga swala kile ni kipambo. Unaweza ukaswali bila hata kufunga swala na swala yako inakubaliwa. Ile ni kukutambulisha tu kwamba yule bwana anafanya nini? Anaswali. Maana unaweza ukasimama hivi ukasema yule mtu kachanganyikiwa, ndio maana akasimama ndiye. Kwa hiyo hii ni alama kwamba mtu anajua nini anaswali. Ni hayatu, ni vipambo. Kama kwenye nyumba makawa nini kosekana, hakuna shida yoyote. Katika hali ambayo ilikuwepo hapo hapo imemkuta mtu kwenye nini? Kwenye nguzo. Lakini almuhimu kwa kisheria inabidi kaukaa mgongoni, unasema inabidi hapo unanyanyuka taratibu, na ikiwezekana hata kumsogeza hata kwa pembeni, na swala yako inaruhusiwa. Mpata vizuri eh? Kwenye swala tumeruhusiwa kimadhehebu, imeruhusiwa kwenda mbele kwenda mbele nani, hatua moja, unaweza ukaenda mbele, unaweza ukaenda kushoto, unaweza ukaenda. Kwa mfano una swali hapo mbele kuna nyoka, unaweza kurudi hatua moja huku, inaruhusika na swala inaendelea. Unaenda ukaenda hatua huku moja na swala inafanya nini? Inaendelea. Kwa hiyo katika almuhimu hiyo unamweka pembeni, kama sahaba Abdullah bin Jabir wakati alipomjilia mwanawe hivi alimweka akamweka pembeni na swala inaendelea. Basi inshallah, shukran. Haya.